Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kuwadanganya utawadanganya hao.
Tisha mtu mzima nyau. Tisha mtu mzima nyau mimi.
Kisu hicho?
Nitakutoboa wewe.
Kisu hicho?
Nitakutoboa.
Kisu!
Toboa.
Kijana, kijana.
Nitakutoboa. Mimi namtishia mtu mzima nyau mimi. Shetani wewe.
Haiwezekani katika hali kama hii utoke na kijana wangu wa kazi. Haiwezekani Brenda. Brenda.
Hawezi from nowhere akaja akakushikia kisu. Hana shida na wewe.
Ndio ungeniuliza mama amenifanya nini, lakini kusema kwamba mimi naishi na mume wako sina. Kaja kule jikoni hata salamu hamna.
Kwamba okay, baadaye nitaenda nyumbani au kesho kuna moja mbili tatu.
Oh,
Mimi ndo naomba kwa babako, baba ninaomba kesho hivi na hivi.
Mashikolo mageni ndugu yangu, nisamee bure.
Haya, mimi nipo tu nimechoka hapa. Nataka nikaoge na hisi nalala mapema tu.
Kwa sababu mimi sipo.
No, nahisi tu nimechoka. Unaweza kubabadua watu mapepo ni mchezo.
Hiyo ndo shida yako. Wewe kazi zote unaona uziache ukaona bora uombee watu.
Ah, unaombea mtu pepo alitoki mpaka unasema kichwa kinauma. Da.
Kazi kwako.
Haya, ufike salama.
Haya.
Mama umejazia. Una mguu wa bia.
Jamani, hapo mkate wangu umeisha.
Yaani lengo langu hapa vipi? Hapa kimeingia sana, kimeingia sana.
Hapo sasa.
Kimeingia sana.
Taratibu basi. Ah. Kula bwana.
Yaani lengo hapo
Bwana.
imeingia sana hapo, imeingia sana.
Ah.
Hapo.
Bwana, unajua unaniumiza.
Yaani kidogo kidogo. Yaani taratibu. Yaani tumia nguvu. Mzee vipi leo umewahi? Hakuna foleni njiani? Hujakutana na jamu? Au kazi imekuwa ndogo sasa hivi ofisini kidogo mnapata ka muda ka kutulia. Mzee wa da.
Bwana inachosha bwana. Ah, nifute.
Sasa mzee atafurahia, yani leo atakuona kama mpya. Atakuona nyuma.
Hapo wewe umeniweka vizuri.
Na nakwambia mzee atakuona nyuma, atakuona kama mgeni. Yaani hapa kaona kasawajika kindani ndani hapa.
Baba unanitengeneza vizuri. Leo umenisugua vizuri.
Mama umejaliwa. Lakini mama mimi nafanya hivi so baadaye unakuanza kuninyima nyama. Mimi nakuja siku ile mkula maharage ameungulia sijui nini. Nataka unipe nyama leo.
Kwa hiyo ulo hujaacha.
Yaani leo
Jana si umekula nyama zangu wewe?
Yaani nataka unipe nyama leo mpaka Vipi mzee? Naona mzee wa dawa atafurahia. Hadi yaani unanogewa. Mzee umejaliwa. Mama kajazia, yaani umejua kuchagua kweli kweli.
Bana,
Hapo.
Huko pamevimba miguuni.
Pamevimba? Mzee kama unataka niwe nikusugue unavua viatu. Unavua viatu na kufanyia massage. Massage inataka utulivu. Haitaki.
Hivi kijana, unajisikiaje unavyochezea miguu ya mke wangu?
Sema bosi. Yaani na kweli kweli, kwa sababu unapokuwa karibu na bosi, unakuwa karibu na mshahara. Yaani
Nakuuliza tena. Unajisikiaje unavyochezea miguu ya mke wangu, unavyomshikashika mke wangu, unavyomchungulia mke wangu? Maana hapo umekaa mbele yake. Unajisikiaje?
Mzee wa daa. Wewe unasema mzee wa daa, kumbe vitu vingine huvijui. Hii ni massage. Inamtengenezea mkeo ang'are ameremete. Ukisema anameremeta, anameremeta muda wote anameremeta. Mzee acha ameremete mkeo.
Una mke?
Mimi sema swala ningejulia wapi mzee?
Una mke?
Nzuri sana.
Ndio maana nawajulia. Mimi nawajulia kuliko hata aliyeoa.
Kwa hiyo ukishamshikashika mke wangu miguu alafu inakuwaje?
Mimi namtengenezea, yaani namtengeneza anakuwa ili awe soft.
Unamtengeneza nini? Na wewe umeruhusu.
Eti mama kuna ubaya.
Wewe umeruhusu Brenda?
Mzee.
Alafu ukishamaliza kumshikashika namna hiyo, ukishamaliza hiyo kusema kukandakanda, mnakwenda kupeana nyama.
Mzee, hii ni masaji. Si mimi ananipa nyama.
No, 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 no. Kijana, nimesikia habari ya nyama. Mnapeana nyama. Ni nyama gani hii?
Mama amesema atanipa nyama.
Atakupa nyama. Sasa subiri nyama.
Unaona mama? Mzee nani kalisapoti?
Kaloko. Unamuelewa vizuri?
Mzee kafurahi, yaani mzee kafurahia kweli, naona ananiletea nyama. Vipi, usubiri nyama?
Subiri.
Usubiri nyama.
Nasema hivi, kaa hapo hapo. Maana wewe atanifanya mimi nizae kabla muda wangu.
Wanakuwa mwoga mwoga, mtu analeta nyama naona unakimbia kimbia. Usubiri nyama.
Bwana acheni.
Mzee akiamua kuleta shukrani zake bwana.
Nadhani muelewe, kaa hapo hapo.
Mimi nasubiri nyama, na jikoni tutafutana. Mtu ukimpangia kazi nzuri anakutafutia malipo mazuri. Ukimpenda mkeo umempenda.
Wewe si unataka nyama wewe? Si unataka nyama? Njoo sasa, pumbavu mkubwa wewe. Tena ukisikia nyumbani kwa mzee wa Dar es Salaam kunapatikana nyama ni kuanzia leo. Shenzi kabisa wewe. Na nitakusaka nyumba nzima hata ukijificha kwenye chemba ya choo. Shenzi wewe. Naanza na Brenda. Brenda. Pumbavu sana.
Baba, afadhali nimekukuta.
Karibu.
Baba, mimi baba, maisha ndo amenishinda baba mchungaji.
Mbona speed hivyo?
Yaani baba, siwezi tena ndoa kuanzia sasa hivi. Naomba uniombee talaka. Sitaki tena ndoa.
Sasa hebu keti kwanza. Keti basi tuzungumze kwa sababu naona umekuja speed kweli kweli. Keti kwanza tuzungumze taratibu, nieleze tatizo hasa ni nini. Habari za huko toka hapo kwanza.
Mbaya. Baba, maisha yangu ya ndoa yamekuwa magumu. Mimi wa kukimbizwa na panga
Tena.
tena. Baba, mimi ndoa imenishinda. Sitaki tena ndoa, simtaki tena Robert. Kuanzia sasa hivi sihitaji chochote.
Ni mwema. We nini? Sema kuna nini? Wewe. Sema basi kuna tatizo gani?
Kule ni kifo.
Eh?
Hiki ni kifo. Ni Israeli live hivi, Israeli live. Huyu hapa na mimi hapa.
Mbona unaongea kitu ambacho mimi sielewi? Niambie tatizo ni nini? Israeli vipi Israeli?
So kuniambia nataka nikuulize. Wewe kila siku unasemaga ndugu yangu, nakupenda ndugu yangu nakupenda. Hivi kweli unanipenda kweli wewe? Unanipenda sehemu ambayo napigwa na mapanga. Mtu kwani kosa kosa na panga, hapa napiga panga hapa. Hili panga hili. Ndilia ngenge.
Kuna ni nini sasa shida?
Nikatoka nduki. Kilichonisaidia ni relay. Mimi najua relay, najua kutoka nduki ndio kilichonisaidia. Zaidi hapa hakuna nothing.
Sasa mambo ya umtaki Robert yametokea wapi tena?
Baba Robert mimi ananifukuza na panga. Baba mchungaji, ni haki. Mara ya kwanza yule nani kijana yule kanikimbiza na panga. Leo tena Robert. Na anajua anikimbiza mimi kwenye hali hii. Lengo lake ni nini? Kwa lengo lao wameambizana waniue, si ndio manake? Yule mara ya kwanza amenikimbiza na mimba ndogo, sasa hivi tumbo lote hili Robert mimi ananikimbiza na panga.
Wewe.
Wameambizanaje? Sikuniua. Sasa mimi sitaki.
Sasa wewe ngoja ngoja kwanza Brenda. Wao watakuwa wewe ni mtu wa kutaka kuuliwa tu kila wakati.
Sasa hapo mimi mwenyewe ndo nachanganyikiwa, ndio maana nimekwambia kwanza sasa hivi mimi sitaki ndoa, sitaki chochote.
Ndio maana anasema subiri basi kidogo. Yaani hiyo roho ya mauti usikubali kwanza. Sawa sawa. Hiyo roho ya mauti usikubali. Uangalie kwanza na hali yako. Lakini huwezi kuja tu.
Sasa wakati ananikimbiza alikuwa ni kama nali. Ningedondoka kwenye ngazi.
Basi ngoja nizungumze na mama mchungaji tuangalie namna ya kufanya. Sawa sawa.
Nasema hivi, zungumzeni muongee, mimi siondoki hapa, ndio nishafika.
Mwambieni kabisa huko kwa alititalaka hapa pa. Maana shida yake nife. Tena nife na mtoto. Yes, alikuwa anataka mimi nimzalie mtoto. Sasa kwa nini ananikimbiza na mapanga nikiwa na mimba? Si nife. Sasa sitaki. Mwambie analeta talaka hapa pa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Forever my friend.
Hebu kuwa na nili. Kuwa serious. Shida ni nini?
Kaka, iko hivi. Yule baba mwenye nyumba.
Ndio, ndio.
Unaona bwana? Sasa hivi kidogo mama mwenye nyumba silikuwa nakuhadithia kila siku kwamba hatuelewani. Sasa Mungu kasaidia, dua yangu kaisikia mama mwenye nyumba tunaelewana. Tena katika kuelewana ametokea upendo wote aliyokuwa anapewa baba, amenipa mimi. Umeshakuwa unanielewa?
Unamaanisha nini hivyo?
Namaanisha kwamba ujauzito aliokuwa nao yule mama, yani imetokea kunikubali sana mimi kuliko hata mzee.
Eh.
Huwezi kuamini tunapa.
Ujauzito wa kwako ama wa mzee?
Wa mzee.
Ehe. Sasa inakuwaje ikukubali wewe alafu mzee mkatai?
Inatokea automatic tu, inatokea tu hivyo, vitu kama hivyo.
Wewe umeshafanya masiara eh?
Sio masiara.
Umeshafanya masiara kwenye nyumba ya watu, si ndio?
Kaka, siwezi kufanya masiara na ndoa ya watu, mimi naiheshimu. Na wewe kila siku ndo unanisisitiza.
Sasa inakuwaje unaenda mahali ujauzito kukubalie wewe wenyewe alafu unakimbizwa na panga? Tatizo liko wapi hapo?
Tatizo imekuja hivi. Yule mama anatenga muda wake. Akitenga muda wake akiamua kwamba hapa nakaa na mfanyakazi. Mimi hapa anakaa na mimi kweli. Na mimi siwezi kufanya chochote sababu mama ni mjamzito. Ushanielewa? Na mimi naheshimu ndoa ya watu, naheshimu maisha ya watu, naheshimu si nani kwenye mambo ya ndoa. Ushanielewa? Sasa yeye wasiwasi wa yule mzee kwamba anapokuja tu anakuta niko close sana na mke wake. Sasa ile kuwa close ni mama tu ndo kaamua tu kutengeneza ule ukaribu, lakini hakuna chochote brother. Sasa mzee kanikosa kosa na panga. Kanikimbiza. Chenge mwenyewe haelewi. Yule mama mwenyewe nikiwa jikoni anajileta mwenyewe, tunaosha vyombo. Akikuta napika na yeye mwenyewe anachangia na tunapika. Sasa katukuta pale tuko kwenye bustanini pale tunatulia tunachekelea. Kaja nduki.
Sidhani kama hiyo unalolisema kwamba linastahili kweli kufanyika,
Na mimi ndo namaanisha.
lakini
Na nanyanyasika, mimi nanyanyasika. Mimi humu ndani sina amani.
huyu ni mume wako.
Yaani kila ninachokifanya mimi humu ndani kibaya. Wananyanyasa, kwa nini wananyanyasa? Kwani mimi nime nani hapa mimi na maana si nimefanya hivi kwa ajili ya ndoa? Si nimebeba kwa ajili ya nini matunzo ya ndoa hapa ndio maana nimebeba mimba.
Basi usijali.
Hanipendi, najua kabisa yani yule ana mwanamke sasa mimi hanipendi tena.
Hii inaonekana kama ya watoto mapacha hii.
Sitaki mchungaji, niache hapa.
Usiwe na roho ya namna hiyo kukaribisha roho ya umauti kila wakati. Sawa sawa? Haiwezekani wewe kila wakati ukawa unasema wewe ni mtu wa kukimbizwa na panga tu.
Sasa si wananikimbiza.
Sasa hiyo roho ya umauti usikubali. Ikemee kabisa roho ya umauti hiyo. Sawa sawa?
Sawa sawa, lakini mimi ndio hivyo, mimi sitaki tena, simtaki tena. Yaani mimi hapa naombeni kinywaji chochote tu cha baridi, hata maji yote yani.
Cha baridi. Haya, umeshahamishia huko sasa. Sijali.
Wewe tatizo lako unakwamba unafanya vitu ambavyo ni tofauti na kitu ambacho umeambiwa upeleke pale, ufanye pale, sawa? Kwa nini unakuwa na vitu kama hivyo Kalokola? Mimi nahangaika na kuhangaikia wewe kila siku, nahangaika hivi na bado malalamiko haya. Leo umekoswa na panga, unataka kuja kuniletea mimi balaa? Na unataka kuniletea mimi balaa?
Sasa unaona na wewe sasa.
Ah, unataka kuleta balaa?
Unaona sasa unaona na wewe.
Sasa mimi nahangaika siku zote ni kwamba wewe unatakiwa ukae utulie, ufanye kazi. Wewe kila siku malalamiko, wewe kila siku malalamiko, kweli? Eh.
Mimi nakwambia mimi sijafanya chochote, ni wivu wa mzee. Huu ni wivu tu.
Uwivu wa mzee wa kukimbiza na panga. Ona unatembea na mke wa mtu na ni kosa la jinai, hatukubali hata kwa kanisani, na ile ni mbaya, unaweza ukaadhibiwa hata ukafukuzwa hilo sehemu usiwepo. Unajua hiyo?
Hilo nalielewa.
Sasa unakuwaje unakuwa unatembea na mke wa mtu?
Sikutembea naye, sasa sikutembea naye sasa blaza, sikutembea naye mimi. Acha na sikutembea naye kweli.
Ukuta ngoja hapa hapa.
Ngoja.
Kaa hapa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini kwanza. Kaa hapa chini. Wewe unanipa mimi stretching, mimi nakuwa naumiza kichwa kuhusiana na wewe mtu mkubwa namna hii, kweli? Haya, umekimbizwa na paka kule.
Ngoja kwanza rafiki, ngoja. Nakwambia kweli mimi sikuhusika chochote. Yule mama mwenyewe ndo kaamua kunitunuku tu, anakuja ananifuata mimi.
Hata anakutunuku vipi kama hujaribu wewe? Wewe unakaa pale unakuwa unaongea maneno maneno. Pika chakula watu wakule, nenda kalale, kaoge, fanya kazi ya huku. Vitu vingine kwa nini unaingia unachokonoa kwenye nyumba za watu?
Nikuulize kitu. Yule mama akinifuata mimi nifanye?
Eh?
Akanifuata mfano kaja mwenyewe.
Mkatae, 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 mkatae.
Nifanye? Nikimkataa ndo anaanza kumpunguza kazi.
Ah, bora aanze gubu lakini wewe umemkataa.
Yule mama ndo analipa mshahara.
So mtu kinini naona unajipendekezea hapo. Ukiona hivi kidogo naona unajipendekezea hapo. Hiyo ni mbaya. Na usikubali kuleta mambo yako hapa ya kinaniliu, sawa? Fanya mambo yako uondoke. Haya, beba. Kama hujasugua masufuria watu, sugua masufuria. Acha sisi tuendelee kufanya kazi ya Mungu hapa. Toka. Muone. Wewe nimekimbizwa nini? Unaleta mawenge hapa. Alafu utakuja kuona tu. Utakuja kuchapa mimi na nikate masikio. Wewe kila siku naumiza kichwa tu.
Tonsils ni maji ya baridi, kwa sababu wewe ni bingwa kunywa maji ya baridi na soda za baridi. Na nikikwambia hapa uende hospitali utaniambia Yesu anaponya.
Yeah, ni kweli anaponya, lakini ndio maana imeandikwa ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo kama unaona imani yako haitoshi, kumuona dokta inawezekana. Ndio maana mahospitali yapo.
Ndio uende hospitali.
Nitaenda baadaye. Kama nikijisikia najisikia vibaya zaidi, kama sijisikii vibaya nitakunywa tu dawa basi.
Ila walokole wana kazi jamani. Hivi nyinyi na hospitali huwa mmetofautiana nini kwani?
No, mimi kwenda hospitali naendaga, sio kwamba siendi. Naenda vizuri sana, wala hamna kinachonizuia.
Darling. Oh. Mke wangu mpenzi, nakupenda. Brenda. Digi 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 digi. Oh. Nini tena jamani?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Mbona na Brenda. Nini kimetuna hapa? Kimkono cha mtoto.
Hivi unajua unanikera?
Mimi tena nakukera?
Yaani umeona yeye imekaa hapa nimelizika mwenyewe nalea tumbo langu naona kama nafaudu, maana sio kufaidi.
Brenda, unajua ujauzito huu ni vitu vinakuja kwa nadra sana.
Kwa hiyo nataka aje kusemaje?
Vinavyokuja hivi ni vinapita. Sasa hata ile nafasi ya kucheza cheza na tumbo lako kama hivi mtoto unaona huko anafanya kudu. Ki?
Kimekutoa kote huko uje uniambie hizi ugoro hapa.
Eh? Nataka kucheza cheza na wewe Brenda, nicheze chezee tumbo lako, si tumbo la mke wangu jamani. Eh?
Kwa hiyo unacheza hapa hii kombe la taifa
Hospitali zipo na Mungu ndo ameweka hizo system, madokta manini. Angeona isingekuwa na msingi isingekuwepo. Kwa hiyo usiwe na amani, usiwe na hofu na mimi, uwe na amani kabisa.
Sawa mama mchungaji, mimi ndo nimeshafika hivyo. Kule kila kitu kiko sawa. Sema tu nikuta kuna nyaya zimekatika.
Sijaleta shoti ndani. Okay.
Ila naona majirani wameita nini au TANESCO wanazishughulikia.
Okay. Aya, karibu. Mimi nipo.
Aya, mama mchungaji, we uende tu hospitali, najua Yesu anaponya, lakini hospitali inahusika.
Kwa hiyo muamini Yesu wangu au?
Yesu wako namwamini, lakini hospitali inahusika.
au kombe la dunia?
Kwani mpira huo?
Sasa sikiliza nikwambie.
Ngoja mimi ndo nikwambie. Leo nataka nikufanyie kitu ambacho unapenda kufanyiwa.
Kipi?
Eh? Si unapenda kufanyiwa massage, kunyoshwa nyoshwa nini? Hii miguu weka. Hey.
Hizi sio mambo zako, ndio maana nimeshakwambia mimi humu ndani sitaki, yani ikiwezekana si ndio uondoke wewe afu Kalokola arudi, yani sitaki kuguswa na wewe kwa chochote. Naomba niongee English tafadhali. Bring back my Kalokola. Yes. Siku zote ulikuwa uone kama mimi nataka kufanya massage. Miguu inavimba hapa mpaka inasinyaa. Umemtoa na panga mkaka wa watu kama sio lomba kitu gani?
Kwa hiyo unataka Kalokola arudi humu ndani?
Exactly.
Who is Kalokola?
Ananitengeneza miguu.
Mimi nipo, mimi ndio mumeo Brenda.
Hizi kazi ulitakiwa zifanye muda mrefu, sio mpaka mimi ni uone Kalokola anafanya sasa hivi wewe ndio ufanye.
Hivi Brenda mke wangu, kwani yule kijana anakufanyia nini hasa mpaka unampenda namna hiyo?
Yaani
Hebu leo upasue hilo jipu, tumbua tu.
nakwambia hivi, kwanza kitendo cha kunishika miguu yani mwenzako yani burudani kabisa.
Kalokola.
Alafu ninavyokwambia Yaani nahisi wewe lengo lako mimi nizae kabla ya muda. Sasa basi, humu ndani sitaki kuongea na wewe, no discussion wala nini. Hivi sijui unanielewa? Ninachokiongea nadhani utakuwa umekielewa eh? Humu ndani bila Kalokola huwezi kuniambia lolote.
Eh?
Pisha. Pisha alafu sitaki kukuona chumbani kwangu cha wageni. Pisha bwana, unanichafua. Nipishe.
Brenda, mimi nilale kwa wageni Brenda?
We mzee, nipishe bwana. Kaa basi ulizike wewe, maana unaona amekaa na faidi. Ndazi, nataka nikuone huko.
Jamani. Hivi kweli kweli jamani, mimba za wengine zinakuwa hivi jamani, mimba za wanaume wengine. Mimi nimemtoa Kalokola humu ndani nikijua ndio nitapata amani, ndio mimi sasa nitakuwa napewa nafasi yangu ile ile, lakini kumbe imekuwa ndivyo sivyo. Hivi ili wazo la kumtafuta ausigeli wa kiume ni yeye Brenda alilitoa au ni mimi? Iko haja ya kumtafuta ausigeli sasa. Iko haja. Nyumba yangu au ndoa yangu kiujumla haipo kama vile nilivyotarajia. Maana hata siku ile ulipokuwa unatufungisha ndoa Pastor, kuna maneno tulizungumza pale ofisini kwako kabla.
Baada ya kutoka na Robert kwenye kikao akasema basi nikupitishe kidogo sehemu kwenye mgahawa uweze kupata chakula. Kwa hiyo nikaona
Hujamwambia mama mchungaji ana wivu?
nilimwambia na yeye akasema mchungaji, naomba leo iwe nafasi yangu.
Akasemaje?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri